Kuwa ni mzima buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wetu wa vipindi vyetu vya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Nikukumbushe tu vipindi vyetu sasa hivi vinapatikana kwenye chaneli hii ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Endapo kama utahitaji vipindi vya nyota, basi ingia katika hiyo chaneli na usisahau kusubscribe. Utaweza kupata vipindi vyetu vyote kuanzia vya nyuma vilivyopita na hadi vya mwendelezo. Kama kawaida ilivyo ada, nipo hapa na bingwa wa nyota na mtaalamu anayezijua siri hizi za nyota, na leo mada ambayo iko mezani ni kuhusu makundi ya nyota. Unayafahamu makundi ya nyota? Unafahamu yako mangapi? Unafahamu faida na hasara zake? Nipo na bingwa hapa leo, yupo tayari kutuelezea kwa kina kabisa juu ya umuhimu wa makundi ya nyota, faida na hasara, na yako mangapi na yanahusiana na nini. Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha, na kama ulivyosema leo nazungumzia makundi ya nyota. Watu wengi hawajui makundi ya nyota. Nataka niwafahamishe tu kwamba makundi ya nyota yako manne. Makundi ya nyota zetu yako manne kwa sababu nyota zetu ziko 12 na makundi haya yamegawanyika matatu matatu mpaka yanafika mafungu manne. Kwa hiyo kama wale ambao walikuwa hawajui nyota zao, hawajui wako katika makundi gani, huu ndio wakati wao mwafaka wa kuweza kujitambua na kujua wako upande gani. Kama wewe jina lako linaanzia na herufi A M Y, wewe uko katika kundi la moto. Na vile vile kama wewe herufi yako ni I au U, uko katika kundi la moto. Na kama herufi yako ni E au Q, uko katika kundi la moto. Na kumbuka kundi la awali la AMY ni kundi la punda, na kundi la E, A, U, I, U ni kundi la mshale, na kundi la I, kundi la E na Q ni kundi la simba. Kama uko katika grupu hilo, basi wewe uko katika fungu la moto au grupu la moto au kundi la moto. Na kumbuka kundi hili la moto, upande wake mkuu wa kuelekea wakati anafanya kila jambo lake. Ninaposema kila jambo lake, kuna wakati wa kusoma dua, kuna wakati wa kuomba mambo yako kwa lugha yoyote, kwa dini yoyote, ya kupasa uelekee upande wa mashariki. Katika nyota hizo zote nilizozitaja tatu, unatakiwa uelekee upande wa mashariki. Unachoma mshumaa wako, ya kupasa uelekee upande wa mashariki. Unachoma mafusho yako, lazima uelekee upande wa mashariki. Unataka kumvuta mpenzi wako kakuacha, lazima uelekee upande wa mpenzi wako ama upande wako mwenyewe. Kwa hiyo utaangalia mpenzi wako yuko nyota gani ili uweze kufata aidha upande wa mpenzi wako wa lile kundi lake au la kwako mwenyewe. Ni upendekezo lako, lakini pande zote zina nguvu kwa yule anayefanya zoezi hilo. Kumbuka kundi lingine la pili ni kundi la maji. Hao watu ni wa D P, hao wako katika kundi la maji, na vile vile HT hao wako katika kundi la maji, na L na X hao wako katika kundi la maji. Yaani makundi mawili ambayo tumeyaelezea, na tunakuja kwenye kundi la tatu ambalo ni kundi la upepo. Watu wa upepo ni watu wa GS ambao ni mizani, KW ambao ni ndoo na CO ambao ni mapacha. Hayo ni makundi ya watu wa asili ya upepo. Kama wewe unanisikiliza, basi herufi yako iko hapo, ujue basi uko katika kundi hilo. Na kwa upande mwingine wa kundi lingine la nne, hili ni kundi la udongo. Kundi la udongo ni watu walioanzia na herufi N, B, Z, J, V, F na R. Hawa NBZ wanasimamia kwenye nyota ya ng'ombe, na JV wanasimamia katika nyota ya mbuzi, na FR wanasimamia katika nyota ya mashuke. Watu hawa wana mapambano katika maisha na mzunguko wa kidunia kutokana na nguvu za kinyota. Na ukifuatilia sana elimu yetu ya nyota utakuta kuna wakati tunakwambia hizi ziko sawa, hizi haziko sawa. Ni kutokana na makundi ya nyota jinsi yalivyo. Kumbuka tumefundisha sana elimu hii, tumetoa herufi, tumetoa mishale, tumetoa alama, tumetoa pande. Na hizi pande za watu wa moto, pande za watu wa maji, sorry, pande za watu wa maji nguvu yao kubwa ni kusini. Kama wewe ni asili yako ni maji, basi ujue nguvu yako ni kusini unapoomba jambo lako, Unapotumia mshumaa wako unaostahili, ukifuatilia elimu yetu utajua ni mshumaa gani ambao unapaswa uutumie. Na kama wewe ni kundi la upepo, jua nguvu yako iko magharibi, utatumia mshumaa wako unaostahili kutumia, lakini upande utakaoelekea ni upande wa magharibi. Na wale wengine wa kaskazini ni wale wenzetu wa kundi la udongo ambao wanatakiwa watumie mishumaa yao kuelekea kaskazini, mafusho yao ya nyota ya kuondokana na matatizo yao yanayowakabili waelekee upande wa kaskazini. Usielekee upande mwingine wote wakati unapiga maombi yako. Ikiwa unafata huu utaratibu wetu wa kinyota, utafanikiwa, utaona wepesi wa mambo yako na utatatua matatizo yako we mwenyewe kabla hujayafikisha kwa mtu yoyote. Jaribu kufuatilia nguvu hizi za nyota kwa sababu zina nguvu kubwa. Kuna wakati mwingine mtu anakwambia mimi nataka kufanya hiki na hiki, je, nifanye nini au nitumie upande gani? Kwa hiyo haya ni maswali ya kawaida kwetu na ni maswali ambayo unaruhusiwa kuyauliza. Utapiga simu, utauliza maswali kama haya na utaelekezwa jinsi gani ukae na utaelekezwa mafusho gani utumie. Kumbuka upande wa mafusho sasa hivi umekuwa na utata kwa sababu kuna baadhi ya mafusho mengi yameingizwa, mengine unakuta mtu unamwelekeza fusho lake anaenda anauziwa fusho lingine. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, usije ukachukua fusho lolote ambalo hujathibitisha kama hilo ni fusho la nyota yako na ukaweza kujifusha. Kuna watu wengine wanapewa mafusho ya miatu nsailati, ni mafusho ambayo wanawekewa vumbi jeusi, halina mbele halina nyuma, halihusiani kabisa na mafusho yanayostahili kujifusha. Kumbuka unapojifusha fusho la nyota nyingine ni hatari kwako, kwa sababu huwezi kujua lile fusho ni la sayari gani. Na kwa watu wengine wapo wanaopenda kujifusha yale mafusho ya nyota zote katika wiki nzima. Unastahili kujua ni mafusho gani ambayo unatakiwa ujifushe na vile vile kwa masaa yapi. Ni masaa utakayoyafuata ni masaa ya zile nyota, sio masaa yako wewe ndio utakayefusha mafusho ya watu wengine. Kwa wale wanaopendelea kuchanganya mafusho kwa wiki, yani zile siku 7. Kumbuka mafusho yanapatikana hivi sasa kwa wingi na mafusho yako mengi. Jaribu kuthibitisha kwamba hilo ni fusho lako ili uweze kulitumia kwa utawala wako, kwa masaa yako mazuri na kwa kutumia nguvu ya mwelekeo wako.
Asante sana Mnajim. Tumeweza kufahamu juu ya hilo swala, lakini pia tunahitaji kufahamu faida. Ni faida gani mimi naweza nikazipata au mtazamaji anaweza akazipata endapo atajua kundi la nyota yake. Mimi kwa mfano nyota yangu labda kundi lake udongo. Je, kuna faida gani katika hapo nikifahamu hilo? Vitu gani naweza nikafaidika navyo?
Kuna faida kubwa sana za kujua kundi lako la nyota, kwa sababu hata unapoanzisha mahusiano lazima ujue kundi lako, halafu ndo ujue kwamba hilo kundi lako unalipeleka katika kundi gani, ili uweze kupata maisha mazuri, uweze kupata mafanikio, uondokane na misukosuko, kwa sababu baadhi ya makundi mengine ya nyota yanakuwa na sayari ambazo zinawatawala na zile sayari zinakuwa na matukio mbalimbali katika maisha. Ndo kama hivyo unaweza ukakuta kundi hili limeenda kuoa kundi ambalo halikustahili. Kwa hiyo linakutana na misukosuko ya lile kundi lilikoenda kuingia. Kumbuka unapoenda kuoa ama kuolewa, unaenda kuingia katika kundi lipi? Ndio maana mara nyingi mtu anapiga simu anakwambia mimi nimetoka nyota hii nimeenda kuoa nyota hii. Unakuta ile nyota alikotoka alikuwa yuko vizuri yeye mwenyewe na nyota yake. Sasa ameenda kuidumbukiza nyota yake katika nyota yenye matatizo. Nguvu mbili ambazo zinapingana au nguvu mbili ambazo haziwezi zikakaa pamoja, kukawa na kitu ambacho kinafanyika. Ndio maana unakuta ndoa zinavunjika kwa muda mfupi, misukosuko katika ndoa, matatizo katika ndoa. Unamuoa mtu mwezi mmoja unakuta uko ndani, au unafunga ndoa na mtu siku 7 wewe unafungwa, au unapata ajali, au unapata misukosuko ya aina mbalimbali. Ni nguvu ulioenda kuifata baada ya kuunganisha zile nguvu mbili zinazopingana. Ni vitu ambavyo kama vina, unajua nyota zinazoendana zina kama sumaku ya kuvutana, na zile ambazo haziendani zile sumaku hazivutani.
Smart. Sawa sawa. Mnajim, tunashukuru sana kwa elimu hii fupi. Nafikiri mtazamaji atakuwa ameenjoy na amesikiliza kwa makini sana na atakuwa ameelewa pia.
Nafikiri pia itakuwa ni fundisho kwa vijana ambao tunaenda kuoa au kuolewa, unaenda sehemu hujui unaingia katika kundi gani. Nafikiri sasa inabidi tuwe makini sana kujua kwanza makundi yetu ya nyota na unajiingiza katika kundi gani. Aidha unaingia kwenye matatizo au unaingia katika nafasi nzuri.
Yaani unakuta kwamba labda nguvu yako ya nyota ni upande fulani, halafu unaenda kuoa, mimi labda upande wangu ni mashariki, halafu naenda kuoa mashariki. Ni vitu ambavyo haviendani.
Haviendani. Ni kama sumaku.
Ni vitu ambavyo haviendani.
Physics.
Tumejaribu kuelekeza sana, tumetoa mfano, watu wengi wenye kuelewa wameelewa, wasioelewa hawajaelewa, lakini wanakumbana na haya matatizo. Ni vizuri ukajua unamuoa mtu wa kundi gani. Ni vizuri ukajua unaenda kuungana na kundi gani, na sio familia gani, ni kundi gani. Yale mambo ya familia ni ya kizamani, wakati watu hawajazijua hizi elimu, lakini sasa hivi hizi elimu zinafundishwa kila siku kwenye mitandao. Kila siku watu wanajua nyota zao, kila siku watu wanajua madhara ya nyota hii, kila mtu anajua sayari ya nyota hii iko hivi, kumbe hii sayari ina matukio fulani. Hasa je, nikienda kuoa sayari hii itakuwaje? Tutazidi kuelekezana vitu vingi kwa wale ambao wanaelewa umuhimu wa elimu ya nyota. Tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kupata elimu ya nyota na usiri wake na undani wake, tofauti za nyota, nyota ziko sawa, haziko sawa, tufanyeje? Ni mambo kama hayo.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu, nafikiri hadi sasa hivi hapa tumefikia tamati juu ya mada yetu hii na utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Nikukumbushe tu, ukitaka kuangalia video zetu ingia au andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Usisahau kusubscribe na pia usisahau kubonyeza kikengele hicho ili uweze kuzipata video zetu kila zinapokujia siku ya Jumatatu, Alhamis pamoja na Jumapili.
Jumapili.
Ulikuwa na mimi naitwa Said Matimbwa aka Timi, pamoja na mnajimu wetu, mwalimu wetu, bingwa wa nyota, Mnajimu Kuluthum. Kama wewe una matatizo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala haya ya kinyota, usisite kufika katika ofisi zetu, zipo Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Kifuru. Ukifika utapiga simu, simu zitapita hapo chini kwenye runinga yako, kwenye kioo chako hapo zitapita namba za simu. Utatupigia na utaweza kutupata muda wowote.